Cha kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mashabiki wangu wote wapendwa kwa kunisupport hadi kufikia hatua kupata tuzo ya wimbo bora au video bora ya mwaka kutoka Tanzania, wimbo wangu wa Hodari kwenye tuzo za High People za nchini Uganda. Oh, nashukuru sana nimefanikiwa kuchukua tuzo hiyo na nimekuwa wimbo wangu wa Hodari umekuwa wimbo, video yake imekuwa namba 1 kwa Tanzania. Ya, nashukuru sana kwa support yao, nashukuru pia kwa kunipigia kura. La pili, ni muda mrefu sana nimekaa bila kutoa wimbo, kwa wasione labda kuna vitu labda kuna matatizo, kuna namna gani za hapa na pale, ila kikubwa kulikuwa na, kama tulivyoona katikati kulikuwa na misiba mikubwa mingine ya kitaifa. Nipo kwenye maandalizi mazuri kwa ajili ya kuwapa kazi mpya na soon naingia location kwa ajili ya kushoot na kuwapa video yangu mpya. Kwa wakae tayari kwa kupokea wimbo mpya wa Mbosso. Asanteni. Mimi nafikiri mapenzi makubwa ya mashabiki wanaotusupport, alkadhalika juhudi kwenye kazi zetu. Hivyo tu mnafikiria, mara nyingi naamini ni mapenzi ya watu. Watu wanapenda, wana support muziki. Muziki ukitoa wote mzuri, watu wana support na wanafika mbali. Haina maana kama muziki wako ufiki Kenya, ufiki Uganda, wewe sio msanii mzuri. Wewe ni msanii mzuri. Ila ilivyo ukiachilia mbali support, kuna bahati, alafu hizi kazi zetu pia kuna wakati ukifika kila kitu kinajielezea wenyewe. Yaani kwenda international sio jambo la kuforce sana. Kuna muda ukifika utaona muziki wako unaenda. Mfano kama Tetema, ni wimbo ambao umeenda wenyewe dunia nzima. Haujatumika nguvu, haujafanyaje. Umeona mwenyewe dunia nzima sasa hivi ukizungumzia wimbo ambao unafanya vizuri sana kutoka Afrika ni Tetema. Yeah.